Mheshimiwa mgeni rasmi, niliyesimama hapa ndio diwani wa kata ya Kitunda. Kata ya Kitunda tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mingi na fedha nyingi ambazo zimekuja kata ya Kitunda, hususani elimu tu sekondari na elimu msingi. Tumeletewa bilioni 1 na milioni 230. Shughuli zote zinaendelea pale. Lakini bado kama haitoshi, tumeletewa fedha kwa sababu ya mradi mkubwa wa maji ambao umetoka kutembelea kwa sasa hivi, ambao tarehe 30 mwezi wa 10 tunakwenda kumtoa mama ndoo kichwani, ambao una bilioni 3 na point kadhaa. Mama Samia oye! Lakini bado kama haitoshi, kuna miundombinu ya barabara ambayo ilitengewa fedha ya TARURA milioni 350 ambao tulijengewa daraja kubwa hilo hapo na kupiga kilomita 12 kiwango cha moram. Mama Samia oye! Kitunda oye! Lakini bado kama haitoshi, umeme ilikuwa ni changamoto sana kata ya Kitunda. Kuna nguzo za umeme zimeletwa na umeme kata ya Kitunda kwa vijiji vyote vinne kwa sasa umeme upo. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo mengi ambayo nimeyasema, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimebakia. Kwa niaba ya wananchi, kufuatana na muda uliopo, changamoto ambayo ipo kubwa ni ya maji ambayo yanatakiwa atoke Igumila kuja Kiwele Sekondari na kituo cha afya. Kwa umuhimu mkubwa kituo cha afya hiki cha Kitunda kwa kanda hii ya kwetu, kwa sababu tuko mpakani, ndo kama vile hospitali ya wilaya inategemewa karibia na kata zisizopungua 5. CCM oye! Mama Samia oye!
Swala la umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mama Samia anaingia madarakani miaka mitatu hii iliyopita, sisi tuna vijiji 71 katika wilaya yetu. Ni vijiji 47 ndio vilikuwa vimefikiwa na umeme. Lakini leo tunavyozungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya miaka mitatu, wilaya nzima ya Sikonge vijiji 71 vyote vimefikiwa na umeme, wote umeme wanawasha. Sasa hivi kazi inayoendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kazi ya kusafirisha umeme kutoka makao makuu ya vijiji na kupeleka kwenye vitongoji vyake, kwa maana kwamba kutoka pale kwenye makao makuu ya vijiji ni kilomita mbili mbili kila upande kwenda kuvifikia vitongoji ambavyo viko pembeni ili na wenyewe wapate umeme.
Wilaya yetu ina kata 20, ina vijiji 71, ina vitongoji 287. Vyote ni vya Chama cha Mapinduzi. Ninaahidi mbele ya mkutano huu hatutakiangusha Chama cha Mapinduzi kwa nafasi yoyote. Tutahakikisha tunakwenda kupata viongozi bora, wale wanaokubalika ndani ya chama chetu na nje ya chama chetu. Hatutafanya makosa. Tunaahidi ushindi wa kishindo wa 2024. Maana ya kusema haya ni kwa sababu ushindi wetu wa 24 ndio dira au ndio msingi wa nyumba bora tunayokwenda kujenga 25. Kwa hiyo lazima tujipange, lazima tushinde ili tumpe heshima rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpa kura nyingi za kishindo kwa yale yote aliyotufanyia kwa kipindi cha miaka 3.
Jimbo hili ni kubwa sana Mheshimiwa Maganya. Umefika Kitunda, hujafika Kipili. Mimi nimeijia hii njia ya kutoka Itigi mpaka Kipili mpaka hapa. Ni kutoka hapa mpaka Kipili ni kama kilomita 180. Kwa hiyo kutoka Sikonge mpaka kufikia Kipili ni kama kilomita 320. Kwa hiyo jimbo hili kwa ujumla wake ni kubwa, na mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa mkoa, tangu alipokuwa mbunge naye alikuwa anaomba jimbo hili ligawanywe. Huku tarafa ya Kiwele tayari kuna watu 100,000 kwa mujibu wa sensa, wanatosha kabisa kwa jimbo. Mheshimiwa, ombi la pili, barabara hii ambayo umepita kutoka Ipole mpaka hapa Kitunda mpaka Rungwa inakwenda mpaka Mbeya. Hii ni barabara inaitwa T namba 8, yani Trunk Road namba 8. Katika barabara kuu za zamani ambazo alizipitisha Mwalimu Nyerere mwaka 64 kwenye baraza la mawaziri la mwaka 64, imechorwa mwaka 64 hii barabara inaanzia Mwanza, Shinyanga, Nzega, Tabora, Sikonge, Ipole, Kitunda, Rungwa, inapita mpaka Chunya, mpaka Mbeya, mpaka Tunduma.
Hii ni barabara kuu ambayo katika barabara za zamani 28 zilikuwa, imebaki hii peke yake ndio haijakamilika. Kipande cha kutoka Ipole mpaka Rungwa kilomita 172, kipande cha kutoka Rungwa mpaka Makongolosi kilomita 181, na kutoka kipande cha kutoka Rungwa mpaka Itigi mpaka Mkiwa kilomita 219. Kwa hivi vipande vitatu hivi ndio ambavyo kwa kweli tunaomba sana. Ni msisitizo tu kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe alipokuwa Singida aliwaagiza waziri wa fedha na waziri wa ujenzi kwanza watafute fedha zipatikane kokote watakazozipata ili barabara hii ijengwe. Ikikamilika itakuwa ni kiungo kikubwa sana kiuchumi katika nchi yetu.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya mambo makubwa sana. Lakini wako ambao tumepewa dhamana, Watanzania wenzetu, wasomi katika nyanja mbalimbali, wasimamie miradi hii ambayo inaletwa kwa wananchi. Lakini unafika wakati mwingine unamkuta huyo amepewa dhamana hiyo, wala ahangaiki, wala hajali, yeye ni business as usual. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi haitakuwa tayari, na ndiyo maana ndugu zangu, kila leo mnaona utenguzi, kila leo uteuzi, kila leo utenguzi, kila leo uteuzi. Na Mheshimiwa Rais anasema ataendelea kufanya hivyo kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wananchi. Na sisi tunampelekea taarifa. Sisi tunampelekea taarifa. Nimetembelea miradi mkoa wa Tabora, wilaya yote, majimbo yote 11, na sasa niko jimbo la 12. Inatekelezwa vizuri, lakini mingine michache haitekelezwi vizuri. Sasa nitafanya nitakalofanya huko nako kujua. Na wale ambao wanaonyesha hawako tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais, basi yeye ndiye mwenye mamlaka, ataamua ni kitu gani atafanya baada ya taarifa kumfikia. Ndugu viongozi wa serikali mlioko hapa, Mheshimiwa DC, wakurugenzi, mkurugenzi pamoja na wataalamu wako, wananchi hawa wanazo kero zao. Wananchi hawa wanataka kero zitatuliwe kwa wakati na kwa usahihi. Yako mambo mengine wala hayamhitaji mkuu wa wilaya wala hayamhitaji mkurugenzi, linamalizwa tu na afisa mtendaji wa kijiji, wa kata, afisa wa tarafa, na mambo yanaendelea. Lakini sisi ambao tumepewa dhamana haturudi chini kusikiliza kero za wananchi hawa. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa tushuke chini tuwasikilize wananchi hawa wana kero gani zinawasumbua na tuwapatie majawabu. Liko jambo jingine hapa, taarifa. Wengine wanasema information is power. Of course, yeah? Sasa unakuta sisi viongozi tulioko maofisini tuna taarifa ziwe za kimaendeleo, lakini hatuziwafikishii wananchi huku chini. Kwa mfano, kuna mradi pengine umepangwa na pesa tayari ishawekwa, lakini unashangaa nasimama hapa na wauliza wananchi, mwenye kero ananyanyua mkono anasema kero yake, alafu majibu yanatoka kwa wataalamu. Natoa mfano, nimekwenda wilaya moja, mwananchi mmoja akasema tuna shida ya maji, tuliahidiwa, akaeleza mambo mengi sana. Alafu afisa wa serikali mmoja kutoka RUWASA anasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo akaunti tayari, tumekwisha kupokea milioni 480, mradi utatekelezwa. Kwa nini hamkuambia wananchi hawa? Hawa ndio wanufaika. Kwa nini hamwapi taarifa? Kwa hiyo ni maelekezo yangu, Kwamba wananchi hawa wapeni taarifa ya miradi na mipango inayoendelea. Waheshimiwa madiwani, hiyo ndiyo kazi yenu. Msikalie taarifa. Go down, give them information. Twende tumalize hizi shida. Wananchi hawa hawana shida na Chama cha Mapinduzi wala serikali yao. Sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia haya ndiyo tuna shida. Na ndio maana nimesisitiza kwamba wale ambao hawako tayari kuhangaika na shida za wananchi hawa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake hakitakuwa tayari kucheka nao. I mean it.